Kwa majina mimi naitwa Jafet Adamson Pesa Mbili, mwenyekiti wa kijiji cha Malangali. Hapa tulipo tunapojenga kituo cha afya ambacho ni kituo cha afya ndani ya kata ya Swaya. Lakini usimamizi huu na ujenzi huu unajengwa na wananchi wa kijiji cha Malangali kwa nguvu zao wenyewe. Ila tu nashukuru nilivyopata taarifa kwa mheshimiwa diwani kwamba hela ya mfuko wa jimbo ambayo watakuja kutusaidia kupaua hili jengo la DP. Niseme kwamba mimi nashukuru na nipende sasa kwamba kwa nguvu ya wananchi mpaka walipofikia hapa, na maana wamefikia kuchoka. Niombi sasa kwa serikali kwamba waweze kutusaidia pale walipofikia wananchi kutupokea ili serikali iendelee na haya majengo mengine.
Mimi naitwa Shabani Saleh Nduta, jina lingine maarufu ukinitafuta naitwa Pili, ni diwani wa kata ya Swaya. Karibu sana mwandishi wa habari.
Asante. Tunaona sasa siku ya leo wananchi wamejitokeza kujitolea nguvu kazi kuhusiana na ujenzi wa kituo cha afya ambacho kipo katika kata yako. Labda sasa Mheshimiwa Diwani, moja kwa moja sasa wewe kama diwani unaweza ukaelezaje labda hatua iliyopo katika ujenzi wa kituo hicho?
Nashukuru hatua mimi niliyofikia, mfano nimekuwa napambania nikiwa kwenye vikao vya halmashauri na mpaka kikao cha mwisho cha juzi nimeshapambana kuhakikisha kwamba napeleka taarifa kwa mwenyekiti ambaye aliniombea msaada kwamba mbunge huenda akatupaulia jengo hilo.
Naam.
Na mpaka tunavyoongea hivi ni kwamba tulishiriki na tushaandisha kwa maandishi kwamba tulipeleka tukiomba kituo hicho kipauliwe kwa thamani ya milioni 25. Kwa hiyo tunasubiri majibu toka serikalini kwamba huenda kama itakuwa imepita, kwa hiyo mbunge aweze kutusaidia tuweze kupaua jengo letu la awali la OPD. Kama unavyojua wilaya yetu ina kata zisizopungua 29. Kwa hiyo mpaka sasa ni kata karibu kata 8 tu ambazo zina vituo vya afya. Changamoto ni bajeti ndogo ya serikali, lakini najua serikali itakapokuwa iko tayari na bajeti inafahamu hili kwamba sasa tunaendelea na zoezi la ujenzi wa kituo cha afya kwa nguvu ya wananchi. Naona serikali yetu ni sikivu, itaweza kusaidia itakapokuwa imefikia lengo la bajeti.
Asante. Vipi ushirikiano sasa? Ukiangalia wewe ni chama tofauti, kwa maana kwamba wewe ni diwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wakati huo sasa ukianza kuangalia viongozi wengi wako Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Ushirikiano upoje kwako upande wako kuhakikisha sasa maendeleo yanapatikana kwenye kata yako?
Nashukuru. Mimi nirejee tu kwamba ushirikiano upo vizuri. Mfano nikienda miradi ambayo inatoka moja kwa moja serikali kuu, kwa serikali kuu tuseme kwa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano la Mama Samia Suluhu Hassan. Mpaka sasa tukaanza sekondari, ameshatujengea pale madarasa 4. Pia utekelezaji kama unauona wa umeme wa REA, tunaendelea na vijiji vitatu. Pia kuna miradi ambayo inaendelea na yenyewe haijakamilika, miradi ya vijiji viwili ya maji ikiwa kijiji cha Malangali pamoja na kijiji cha Swaya. Pia tukienda kwa mbunge, kwa mfuko wa mbunge kama unavyoona barabara inaonekana hapo pembeni, hiyo imetengenezwa mfuko wa mbunge. Pia mbunge hajatuacha tuseme kwenye ushirikiano kama anavyosema uko sahihi. Hivi juzi tu ametuletea mifuko ya simenti 200 kwa zahanati zetu mbili, ikiwemo zahanati ya Ishinga na zahanati zingine zinazojengwa kijiji cha Isebero. Kwa hiyo tuligawa ile mifuko, Ishinga ikapata mifuko 100, Isebero tulipeleka mifuko 100 kwa mgao kwamba kuna sekondari, kuna zahanati ya Nyayora na zahanati ya Itende. Kwa hiyo zote zikapata mifuko 50 50. Kwa ushirikiano mimi najua ushirikiano licha kwamba niko chama cha upinzani, ushirikiano na viongozi wa kiserikali ambao ni wa Chama cha Mapinduzi ni mzuri, na najua utaendelea hivyo mpaka nitakapofikia hatua na mimi nakumaliza miaka 5. Hilo naona aliko iko vizuri, halina matatizo.
Asante. Kuna umbali gani sasa ukianza kuangalia ambapo kinajengwa kituo cha afya hapa mpaka kufikia sasa hospitali ya Igogwe ambapo wananchi wengi wanasema kuna umbali mrefu. Wewe kama mheshimiwa diwani unaweza ukawadhibitishia sasa kwamba pana umbali kiasi gani?
Umbali ambao upo kwa mimi sio mhandisi sana, lakini navyo kisia ni zaidi ya kilomita 12.
Zaidi ya kilomita 12. Asante. Nini cha ziada mheshimiwa ambacho unaweza ukahitimisha kipindi chetu?
Mimi kwangu mimi nilichojiandaa ambacho nakwenda kukitekeleza mwaka huu ili kuhakikisha kituo tunakikamilisha Kwamba nimejiandaa kuweka harambee angalau kwa mwaka huu ziwe harambee mara mbili, kwamba tunaposubiri serikali na sisi tuendelee na ujenzi wa kituo kama kawaida. Ndio nilichojiandaa. Kitu kingine ni kuhamasisha wananchi kwa hiyo tunashiriki maendeleo, na pia na kuhakikisha kwamba nitaikumbusha serikali kila kukicha napokuwa kwenye vikao, hata bila kusubiri vikao, hata kuwafuata viongozi ofisini, ndio kuhakikisha wananchi wanapata kituo cha afya kwa muda ulio mwafaka.